Leo Oktoba 2, 2018 nakusogezea stori kutoka huko nchini Marekani ambapo tajiri wa pili duniani na mmiliki wa Microsoft Bill Gates kupitia akaunti yake ya Twitter ameandika kuwa ifikapo mwaka 2035 Afrika ndiyo itakuwa ikiongoza duniani kwa kuwa na nguvu kazi kubwa, hivyo kuwekeza katika sehemu ya elimu na afya ya vijana ndiyo njia sahihi ya kutumia fursa hiyo. Inaelezwa kuwa nchi za China, India na Marekani zinatajwa kuwa na nguvu kazi kubwa duniani kwa sasa, na nchi ya Tanzania inatajwa kukamata nafasi ya 27 katika orodha hiyo. Aidha, tafiti mpya inasema kuwa nchi za Tanzania, Somalia, Zambia na Angola ni miongoni mwa mataifa yatakayokuwa na vijana wengi zaidi duniani ifikapo mwaka 2050, na hii ina maana kwamba nguvu kazi itakuwa kubwa kutokana na wingi wa vijana. Kwa stori na update kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram na Facebook kwa jina la Millard Ayo, pia Twitter. Lakini subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Gusa alama ya kengele, itakwenda kuletea notification kila story mpya inapofika. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.